Mkulima anayejitahidi kufuata ushauri wa kitaalamu kwa kweli ndiye anayefaidi matunda ya kwenye kilimo. Hili ni moja ya shamba la mkulima ambaye anajitahidi kufuata utaalamu wetu. Hili shamba amepanda ngano. Ngano ni zao muhimu sana la biashara na linahitajika sana nchini Tanzania na hata duniani kote. Huyu mkulima amejitahidi kufuata ushauri wetu wa kitaalamu unaotolewa na Farm Solution Tanzania kupitia YouTube channel yao ambayo inaitwa Farm Solution Tanzania. Mkulima huyu ameshauriwa kupanda mbegu bora aina ya Sifa. Mbegu hii inazalishwa kutoka kituo cha TARI Uyole ambacho kilichopo Mbeya. Mbegu hii ina sifa ya kuzaa sana, ina sifa ya kuvumilia ukame, ina sifa ya kuvumilia magonjwa na vile vile ina sifa ya kuvumilia hali mbaya ya hewa. Mbegu hii pia inazaa sana. Mbegu hii inazaa kiwango cha gunia 18 hadi 20 kwa ekari. Lakini mbegu hii ni nzuri sana kwa wale wanaopenda kupika maandazi, mikate na vitu vingine. Na mbegu hii huwa inatumia mafuta kidogo sana. Hivyo kupelekea mbegu hii kuwa na tija kwa mfanyabiashara na muokaji wa mikate, vile vile kuwa na tija kwa mkulima. Mkulima unashauriwa kutumia mbegu zilizoboreshwa. Mbegu hizi huwa zinazaa sana, vile vile zinavumilia magonjwa na zinavumilia ukame. Lakini vile vile ngano ni zao ambalo lipo kwenye kundi la nafaka. Mazao ya nafaka huwa ili uweze kuyapata vizuri lazima utumie mbolea. Mbolea yenyewe tunayotumia tunapandia dapu na tunakuzia urea. Kwa upande wa ngano ukishaweka dapu endelea kupiga booster kila wiki ili kusudi uweze kupata hayo mavuno yanayotarajiwa. Lakini vile vile ni muhimu sana kupalilia shamba. Usafi shambani kwanza, moja, unaondoa, unapunguza magugu ili kutokuleta ushindani kati ya mmea husika na magugu yenyewe kwenye ulaji wa virutubishi. Lakini vile vile unafukuza wadudu shambani. Hivyo tunakushauri mkulima kuzingatia taratibu zote za kilimo bora kama vile kupalilia, kuweka mbolea, kupiga dawa inapowezekana na kupiga nani booster. Tunakukaribisha sana. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa 0622 98 58 81. Nasi tunasema Farm Solution Tanzania, furaha ya bwana shamba ni kuona mkulima anafanikiwa. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu, na tunaomba ulike na kusubscribe channel yetu, utakuwa wa kwanza kupata video tutakavyo rekodi.